Yes, mambo vipi? Hapa ni Super 12 ya Dino Television, sehemu pekee ambayo unapata update story kutokea Bongo Tanzania, East Africa, Afrika na dunia nzima kwa ujumla. Leo nakupa stori za usajili kutokea pale barani Ulaya. E bana, leo kulikuwa na stori nyingi sana za usajili, lakini big story ni story ya bwana mdogo kutoka pale katika klabu ya Real Madrid, bwana mdogo Rodrygo de Goes, moja ya kipaji adimu kabisa kutokea Brazil, akianzia maisha yake ya soka katika timu ambayo amecheza malegend wa soka Pele, amecheza pia Neymar Junior dos Santos, mpaka sasa hivi pia amerudi katika klabu hiyo ya Santos. Rodrygo de Goes alitoka katika klabu ya Santos mwaka 2019 na kujiunga rasmi na klabu ya Real Madrid. Hivi karibuni ameonekana kuto kupata nafasi kwa kocha mpya Xabi Alonso katika kikosi chake cha Real Madrid, na Real Madrid imetangaza kwamba kama kuna mtu anahitaji saini ya Rodrygo basi aweze kutoa euro milioni 100. Na klabu ya Manchester City kutokea Uingereza baada ya kumwachia kwa mkopo Jack Grealish, lakini pia kuna tetesi zinasema kwamba huenda klabu ya Tottenham Hotspur ikaweza kuiwin sign ya bwana mdogo Savinho, bwana mdogo wa Kibrazil ambaye anacheza nafasi ya winga, nafasi ambayo Rodrygo de Goes pia anaweza kuicheza vizuri sana. So ni wazi sasa klabu ya Manchester City inahitaji sana sana saini ya Rodrygo. Si mara ya kwanza kwa klabu ya Manchester City kuweza kutuma ofa kwa klabu ya Real Madrid kuhitaji huduma ya mchezaji Rodrygo, kwa sababu katika dirisha lililopita Manchester City waliweza kutuma ofa kwa klabu ya Real Madrid, lakini ofa yao iliweza kukataliwa kwa sababu ni kipindi ambacho Rodrygo alikuwa akihitajika sana katika klabu ya Real Madrid. So this time around naona biashara yao ikienda kuwa safi kabisa, lakini maybe kipengele ambacho kinaweza kikawasumbua ni kipengele cha fedha, kwa sababu euro milioni 100 si fedha ndogo. Japo klabu ya Manchester City kwenye swala zima la fedha si kesi kubwa sana kwao. Euro milioni 100 ukija kuiconvert kwa pesa za Kitanzania ni sawa unazungumzia bilioni 200, bilioni 200 na ushee huko. So ni fedha nyingi sana. Kama transfer hii itakamilika kiusahihi, ni wazi sasa sign ya Rodrygo itaingia kwenye ile top 3 ya most expensive sign katika transfer za msimu huu wa 2025. That is a big story katika dirisha la usajili, lakini pia nikukumbushe kwamba klabu ya Manchester City imeweza kumwachia mchezaji Jack Grealish kwa mkopo kwenda katika klabu ya Everton. Stori nyingine ambayo ina pop up katika mitandao ya kijamii ni stori ya Araujo, beki wa klabu ya Barcelona. FC Barcelona inafikiria kuweza kuachana na Araujo, na taarifa zilizopo mitandaoni ni kwamba baada ya Levi Colwill, beki wa klabu ya Chelsea, kupata majeraha inaweza kumweka nje kwa muda. Mabingwa wa dunia Chelsea wanafikiria kuingia sokoni na kutafuta beki wa kujaza nafasi hiyo, na Ronald Araujo, beki wa Barcelona, ndiye anayetajwa kuhitajika kuja kuziba pengo la Colwill pale katika klabu ya Chelsea. Lakini pia klabu ya Chelsea iko kwenye mazungumzo na RB Leipzig. Kama unakumbuka, klabu ya Chelsea inahitaji kweli kweli huduma ya Xavi Simons kutoka pale katika klabu ya RB Leipzig. Lakini pia unaambiwa RB Leipzig inamhitaji Christopher Nkunku, mchezaji ambaye amewahi kuitumikia RB Leipzig katika miaka iliyopita. So anahitaji saini ya Christopher Nkunku. Kuna mazungumzo yanaendelea, huenda wakaweza kubadilishana wachezaji hao, Christopher Nkunku akaenda katika klabu ya RB Leipzig, lakini pia huyu jamaa Xavi Simons, bwana mdogo huyu, akaweza kutimkia katika klabu ya Chelsea. So kuna biashara hiyo ambayo inaendelea kati ya Chelsea na RB Leipzig. Liverpool wanafikiria kumfuata Yoane Wissa. Liverpool wanafikiria kuinasa sign ya Yoane Wissa, mchezaji kutokea pale katika klabu ya Brentford. Liverpool imekuja na option hiyo baada ya kuwa na wasiwasi ya upatikanaji wa mchezaji Alexander Isak. Unatambua Liverpool katika dirisha hili la usajili, moja ya sign ambayo wanaiwinda kwa kasi kweli kweli ni sign ya Alexander Isak, mshambuliaji wa Newcastle United. Newcastle United bado imemshikilia Isak na haitaki kumwachia.
Pamoja na kwamba Isak ameleta migomo kadhaa, lakini klabu inaonyesha iko tayari kuweza kuwauzia Liverpool mpaka watakapopata mbadala wa Isak. Sasa waliweza kumkosa Benjamin Sesko ambaye ametimkia klabu ya Manchester United, waliweza kumkosa Joao Pedro aliyetimkia katika klabu ya Chelsea. Bado wako mbioni kuisaka saini ya mchezaji mwingine, na vyombo vya habari vingi vinamtaja Nicolas Jackson kutoka klabu ya Chelsea, huenda akawa ndiye mbadala wa Alexander Isak katika klabu ya Newcastle United. So bado kuna wasiwasi mwingi kwa klabu ya Liverpool, huenda wakaikosa sign ya Alexander Isak. So moja ya mbadala ambao wanaofikiria ni mchezaji Yoane Wissa, raia wa Kikongo huyu ambaye ndiye chaguo la pili kwa sababu ya wasiwasi huo wa kumkosa Alexander Isak. Klabu ya AC Milan imekamilisha usajili wa beki wa kati kutokea Genoa ambaye anaitwa Koni De Winter kwa uhamisho wa euro milioni 20. Ndoa ya golikipa Donnarumma na klabu ya Paris Saint-Germain imefikia kikomo rasmi. Klabu ya PSG imethibitisha kuweza kuachana na golikipa wao Donnarumma ambaye ni golikipa aliyeweza kuisaidia klabu ya PSG kwa takriban misimu minne. Msimu huu wa 2025 akiitumikia PSG kwa mafanikio makubwa sana. Ni moja ya magolikipa ambao wanawania tuzo ya golikipa bora katika tuzo za Ballon d'Or, Yashin Trophy. Yupo katika yale majina 10 yanayowania tuzo ya Ballon d'Or katika msimu huu wa 2025, na watu wengi wanamtaja kama golikipa bora katika mwaka 2025. Sasa klabu ya PSG imeweza kumtambulisha rasmi mbadala wa Donnarumma ambaye kipa ametokea pale pale nchini Ufaransa katika klabu ya Lille, anaitwa Lucas Chevalier. Si golikipa mnyonge kwa sababu naye katika yale majina 10 ya magolikipa bora wa dunia wa Ballon d'Or yupo kwenye ile nomination ya magolikipa wanaowania tuzo ya golikipa bora wa dunia. Klabu ya Manchester United inatajwa kuwa moja ya klabu ambayo inaiwinda saini ya Donnarumma baada ya kuachwa na klabu ya PSG. Nikugusie kidogo Tanzania, leo klabu ya Azam imeweza kuinasa saini ya mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba Bwana Sadio Kanouté, moja ya viungo ambao wana balaa sana uwanjani. Klabu ya Azam imeweza kumpa mkataba wa miaka 2 Sadio Kanouté. Mkataba wake unatarajiwa kukamilika mwaka 2027. Klabu ya Al Nassr baada ya kukamilisha usajili wa beki wa FC Barcelona Inigo Martinez, tayari Al Nassr imekamilisha usajili wa mchezaji mwingine. Huyu ni kutokea katika klabu ya Bayern Munich katika nchi ya German, anaitwa Kingsley Coman, moja ya mawinga hatari sana kutokea pale nchini Ufaransa. Amejiunga rasmi na kikosi cha klabu ya Al Nassr. Na huu ndio mwisho wa rasharasha za Super 12 katika swala zima la usajili. Ulikuwa na mimi Dennis Denominate. Asante kwa kupoteza muda wako kuweza kunisikiliza. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Tafadhali ni kuombe usiondoke bila kugusa neno subscribe hapo kwenye subscribe button ili wa kwanza kupata update stories zote za kimichezo kutoka kwetu.